Taarifa kubwa mchana huu kutoka nchini Venezuela, tunaambiwa kwamba Rais Maduro wa nchi hiyo amechaguliwa kwa awamu ya tatu. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ameshinda uchaguzi uliofanyika siku ya jana Jumapili, hatua ambayo inarefusha utawala wake kwa muhula wa tatu kwa miaka 6. Tume ya uchaguzi imesema Maduro ameshinda kwa asilimia 51.2 ya kura. Rais wa tume ya uchaguzi katika nchi hiyo amewaambia waandishi wa habari kuwa asilimia 44.2 imekwenda kwa mgombea wa upinzani. Matokeo hayo yametangazwa, anakuambia katika wakati wapinzani wa Maduro walikuwa wanapanga kuyapinga. Siku ya jana jioni, wengi anakuambia wanasiasa wa upinzani walikuwa wameanza kushangilia kupitia mitandao ya kijamii wakisema kwamba mwelekeo ulikuwa unaonesha kabisa mgombea wao wa upinzani Gonzalez amepata ushindi wa kishindo. Matumaini yao yalitokana na uchunguzi katika maoni ya wapiga kura na kuonyesha kiongozi huyo wa upinzani alikuwa akiongoza na alikuwa na nafasi nzuri ya kuibuka mshindi. Tume ya uchaguzi ambayo inathibitisha na watu watiifu na Maduro bado haijachapisha matokeo yoyote kutoka katika vituo karibia 30,000 vya kupiga kura. Wanasema upinzani umesema tangu mapema kwamba unatilia mashaka uhuru wa uchaguzi huo, hasa baada ya wafanyakazi wake kadhaa kukamatwa. Wawakilishi wa upinzani wanasema kwamba karatasi za majumuisho ya kura waliokusanya kutoka kwa mawakala wao wa uchaguzi katika asilimia 30 ya vituo vya kupiga kura zinaonyesha kiongozi huyo wa upinzani alikuwa ameshinda na kumshinda rais huyo Maduro. Katika uchaguzi huo wa jana, Maduro amepata upinzani mkali zaidi tangu alipoingia madarakani. Wanasema mgombea wa upinzani huyo Edmundo Gonzalez ambaye ni mwanadiplomasia wa zamani alikuwa na uungwaji mkono mkubwa ikiwemo kutoka kwa nyota wa upinzani Maria Corina ambaye alizuiwa kugombea nafasi yoyote ya kisiasa mwaka jana. Kule nchini Ukraini tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeendelea kuyalenga maeneo ya Urusi. Ukraini imerusha zaidi ya droni 24 kuelekea katika mkoa wa Urusi na Kursk ikiwa ni sehemu za kampeni yake ya kijeshi iliyoanza siku ya Jumamosi usiku ambayo imefanikiwa kuharibu bohari ya mafuta. Hayo yanasemwa na kaimu gavana katika mkoa huo unaopatikana Ukraini. Kulingana na afisa huyo, anasema droni 13 za Ukraini zimedunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi, ikiwa ni siku moja tu tangu droni nyingine 19 kuharibiwa zikiwa njiani kuulenga mkoa huo. Andrea amesema kwamba mashambulizi hayo yalisababisha uharibifu mdogo kwenye majengo ya makazi, lakini anasema kwamba hakutoa ufafanuzi zaidi kuhusu athari zilizotokea. Katika miezi ya karibuni, Ukraini imekuwa ikilenga miundombinu ya nishati ya kijeshi ya Urusi kwa dhamira ya kuvuruga uchumi wa nchi hiyo na uwezo wake wa kuendelea na vita vilivyoanza kwa uvamizi wa jeshi la Urusi mnamo Februari mwaka wa 2022. Nchini Marekani tunaambiwa Marekani pamoja na Japani wameimarisha ushirikiano wa kuikabili China. Mawaziri wa ulinzi na wale wa mambo ya nchi za nje wa Marekani pamoja na Japani wamekubaliana kutanua ushirikiano wao wa kijeshi na kuimarisha kamandi za jeshi la Marekani nchini Japani. Makubaliano hayo yamefikiwa wakati wa mkutano wa waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken pamoja na mwenzake wa ulinzi Lloyd Austin pamoja na wenzao wa Japani uliofanyika mjini Tokyo. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Waziri Lloyd Austin ameituhumu China kuendeleza tabia ya mabavu na kujaribu kubadili uzani wa nguvu pamoja na ushawishi kwenye kanda ya Asia Kusini pamoja na maeneo ya Pasifiki. Viongozi hao wamesema kwamba wanachukua hatua hizo za kuimarisha ushirikiano wao wa kijeshi kutokana na kutanuka na kuimarika kwa uwezo wa China, mwenendo unaozingatiwa na nchi hizo mbili kuwa ni changamoto kubwa za kiusalama. Na tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Italia Meloni ameapa kuanzisha upya uhusiano pamoja na China. Waziri mkuu wa Italia Meloni ameapa kuanzisha upya uhusiano pamoja na China huku akianza ziara yake ya kwanza mjini Beijing tangu aingie madarakani.
Bi Meloni amekutana na waziri mkuu wa China mwanzoni mwa safari yake ya siku 5 kutia saini mpango wa miaka 3 wa kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya mataifa hayo mawili. Inakuja baada ya Bi Meloni mwaka jana kuondoa nchi yake kutoka kwa mradi wa Rais Xi Jinping wa Belt and Road. Wakati huo, Roma imesema kwamba mpango mkubwa wa uwekezaji wa China umeshindwa kuleta manufaa yoyote kwa Italia. Bi Meloni ameelezea safari yake kama ishara ya nia ya kuanza awamu mpya ya kuzindua upya ushirikiano wao pamoja na nchi hizo mbili. Pia amesema nchi hizo mbili zimesaini makubaliano ambayo yanalenga kuongeza ushirikiano kwenye magari ya umeme pamoja na nishati mbadala. Katika taarifa iliyotolewa na ofisi yake, waziri mkuu huyo amesema nchi hizo mbili zinalenga kuongeza ushirikiano na kunufaishana kati ya biashara ndogo ndogo na za kati katika nyanja za ujenzi wa meli, anga, nishati mpya na akili mnemba. Italia ilikuwa ni taifa pekee kuu la magharibi lililojiandikisha kwa BRI, mojawapo ya miradi ambayo ni kabambe ya kibiashara ya miundombinu ya China. Hatua hiyo ilikosolewa vikali wakati huo na Marekani na baadhi ya nchi nyingine kuu za magharibi. Katika bara letu la Afrika, tunaambiwa jeshi la Nigeria limeonya dhidi ya ghasia mtindo wa Kenya. Vikosi vya jeshi la Nigeria pamoja na idara za usalama DSS vimeonya dhidi ya ghasia za mtindo wa Kenya katika maandamano yanayopangwa kufanyika wiki ijayo kuhusiana na kupanda kwa gharama za maisha. Wakati Kenya imekumbwa na maandamano pamoja na maafa yaliyolazimu serikali kuachana na mpango wa kuongeza kodi, Nigeria imeshuhudia vurugu ndogo kuhusiana na mageuzi yake ya kiuchumi ambayo tayari yamesababisha ongezeko la asilimia 40 la mfumuko wa bei pamoja na chakula. Wanasema hashtag end bad government Nigeria imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya X sambamba na ile ya Revolution Now, zikitoa mito kwa Wanigeria kuingia mitaani kuanzia Agosti 1 kuandamana, lakini haijulikani wazi nani hasa anahusika na mito hiyo ya maandamano. Pia haiko wazi iwapo mito hiyo ya mtandaoni ya kuandamana itawahamasisha watu kuitikia katika wakati ambapo Wanigeria wengi wanapambana na maisha wakiwa na wasiwasi wa kupoteza ajira zao na wakichukua tahadhari kuhusiana na ukandamizaji uliopita. Wanigeria wanapambana na mzozo mbaya zaidi wa gharama za maisha katika kipindi cha miaka kadhaa baada ya Rais Bola Tinubu Ahmed kusitisha mpango wake wa gharama kubwa wa ruzuku ya mafuta na kuondoka kwa vikwazo vya ubadilishaji na ubadilishanaji wa sarafu za naira katika mageuzi yaliyohitajika ili kufufua uchumi wa taifa hilo lenye watu wengi zaidi katika bara la Afrika. Mito ya maandamano hayo imekabiliwa na mkururo wa maonyo kutoka katika maafisa wa serikali, vikosi vya usalama na magavana wakiwahimiza vijana kujitenga navyo. Baadhi wamewashutumu waandamanaji kwa uhaini na kujaribu kuivuruga nchi hiyo.